Nikariri, lakini sasa nikizungumza naweza nikaenda kombo kidogo. Zaburi 91 fungu la kwanza, aketie mahali pa siri pake yeye aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Hii ni kanuni mojawapo. Ili uwe na kituo cha mbinguni, jambo la kwanza, keti miguuni pake yeye aketie mahali pa siri, maana hapa kuna tumaini. Aketie hapo ameketi chini ya kivuli. Kanuni ya kuthibitisha kituo katikati ya maisha yetu. Kanuni namba 2, tunapoketi miguuni pa Kristo lazima maisha yetu yafanane na tabia ya Kristo. Maisha yakifanana na tabia ya Kristo, upendo unakuwa katikati ya maisha yetu, amani itakuwepo kwetu, suluhu na upatanisho utazungumzwa kwetu, viburi havitaonekana, masengenyo hayapo, uzinzi, wizi na matukano hayapo, maana kwetu tumethibitishwa kuwa chini ya kivuli cha Kristo. Kwa namna hiyo Mungu anathibitisha kituo cha mtu huyu. Kwa hiyo kituo kikiwepo kwako sasa, ndipo ahadi ya malaika sasa kuwepo kwako. Wanakuja kila wakati, wanazunguka katikati ya vituo, nyumba za waaminifu, mahali ambapo kumethibitishwa kuwa na madhabahu ya Kristo, hapo ndipo malaika wanapozungukia. Mahali ambapo ibada zinafanyika, asubuhi tunaziona ibada, jioni ibada zinafanyika, nyakati za ubinafsi pia tunakuwa na ibada binafsi mahali pasiri, maana Bwana anahitaji pia ibada za faragha. Kwa hiyo katika hali hiyo unakuwa umejiweka katika hali ya safari iliyo bora. Kwa hivyo malaika wa Bwana wakipita katika vituo hivyo, wanathibitisha ya kwamba hichi kituo ni sahihi na kituo hichi kinakizi vigezo, hivyo wanatuhudumia, wanatuhudumia. Mungu wetu. Na katika sasa nimalizie Zaburi ya 145, nimalizie mafungu haya alafu tuzungumze mambo machache hapo. Zaburi 145 fungu lile la 14, 15 na 16 tutamalizia pale. Fungu la 14 Biblia inasema hivi: Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote wanaoinama chini. Ni ahadi malaika wa Bwana kuzunguka katikati ya vituo. Kwa hiyo tunapothibitisha vituo vyetu na Mungu akavithibitisha, ndipo malaika wa Bwana katika Zaburi ya 34 fungu la 7 anasema malaika wanafanya kazi ya kutulinda na kutuokoa. Na Zaburi ya 145 fungu hili la 14 anasema kazi ya malaika wale wanaotuokoa sasa wanatutegemeza pale tunapoanguka, wanatuinua. Ndiyo kazi ya malaika, ndiyo kazi ya kuhudumia vituo ambavyo ni rasmi. Hivi vituo malaika wa Bwana wanashuka kututegemeza na kutuinua pale tunapoanguka chini, pale tunaposhindwa, pale tunaposema tunaugua, pale tunaposema uchumi unayumba, pale tunaposema familia haiendi, mahusiano ya ndoa yanayumba, pale tunaposema watoto wamekuwa ni shida, ndipo malaika wa Bwana wanasema pale mlipoanguka chini nahitaji niwainue, kwa sababu kwenu kuna kituo. Panga kuwa na kituo katikati ya nyumba yako. Fungu la 15, macho ya watu wote huwaelekea ukuelekea wewe. Macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Mungu wetu, wakati ambapo tumekosa chakula na kwetu kuna kituo, malaika wa Bwana wanapofanya kituo hapo wakizunguka, anasema kwa sababu macho ya watu wote yanamwelekea Bwana, Bwana yuko tayari kutupatia chakula. Fungu la 16 na fungu la mwisho, waufumbua mkono wako wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Mungu anatufahamu na kila kilichohitaji letu anakijua. Shida ni mara nyingi tunapokuwa tukihitaji ajenda zetu kuzisogeza kwa Kristo, na wakati huo hatuna vituo, ibada kwetu hazipo, masengenyo yamejaa, fitina zipo. Kwa hiyo kituo chetu hakina uhalali wa kuwa kituo. Kwa hiyo malaika wanapopita vinakuwa ni vile vituo vidogo vidogo ambavyo nilikueleza mapema ambavyo sio rasmi. Kwa hivyo malaika wakipita sasa katika kuhudumia vituo ambavyo ni rasmi, Wanakuta wanasikia sauti ya watu fulani wakiimba, sauti ya ibada inasikika, ambayo ni mtu ameibuka tu kwa mlipuko. Yaani baada ya changamoto, ili umwelekee Bwana. Sasa unamwelekea Bwana kwa sababu umekutana na changamoto. Bwana anapopita kudhuru kwa watakatifu wake, anaisikia sauti fulani, anasema hebu niangalie hawa nao wana changamoto gani. Ndipo Bwana, kwa sababu yeye ni mwema, anahudumia na hao pia. Bwana haachi hata mdhambi. Pale ambapo unakumbuka Bwana naye yuko tayari kukuhudumia, haijalishi kwako kulikuwa kuna kituo au hakuna. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, fanya nyumba yako kuwa kituo cha mbinguni, ili malaika wa Bwana wanapodhuru vituo wakuhudumie na wewe, wanihudumie na mimi. Panga kuketi miguuni pa Kristo, mahali ambapo anasema katika kivuli chake Mwenyezi kuna amani. Huyu atatufundisha namna ya kutulia miguuni pake. Mtu fulani niliwahi kumtia moyo, akaniambia mimi nimesoma roho nabii, nimesoma Biblia hata kabla hujazaliwa. Kwa hivyo unavyonitia moyo vyote nimewahi kuvisikia. Sasa ninachongoja mimi kurejea kanisa ni kwa, na nangoja tu unabii uliosalia wa Mama White utimie ili sasa nirejee kanisa. Upi? Anasema amri ya Jumapili itakapotangazwa mimi nitalirejea kanisa. Sikia, katika hali ambayo tunajifunza siku baada ya siku na juma lote ili tumeimbiwa wimbo wa marejeo ya Kristo, dalili za marejeo ya Kristo ni hakika zinatimia tena hivi karibuni. Na amri ya Jumapili tunajua itatangazwa muda si mrefu, lakini nani ajuae siri ya maisha yake? Yaani unangoja habari ya kutangazwa kwa Jumapili, hujatengeneza maisha yako. Nani amekwambia utaishi kesho? Siri ya maisha ni ya Bwana, na hii amefunga kwetu ni fumbo. Nafasi ya maandalizi ni siku baada ya siku. Ndio maana nimependa wimbo wa namba 152 juma ili tumeimba sana, kwamba zaidi Bwana atuelekeze kuwa karibu naye. Tunapokuwa karibu na Kristo nyakati zote tuna uhakika wa usalama. Hata hivyo sikia, wakati ambapo unajua safari imefikia na gari litaondoka saa 8 usiku na umelala umepitiwa, saa 8 unaamka, utachelewa na utaachwa na gari. Huyu ambaye anangoja dalili zitimie ana nafasi kubwa ya kuchelewa, maana hata hivyo hana maandalizi ya kutosha. Huko duniani alipo hatujui nini kimemkumba huko, masengenyo aidha uzinzi. Na hata hivyo kutokukusanyika tu katika ibada ni kosa. Kwa hiyo maandalizi hayajakaa sawa sawa. Ili ujiandae sawa sawa, hakikisha tabia yako unaitengeneza siku baada ya siku. Ukimsihi Roho Mtakatifu atengeneze maisha yetu. Tumsihi Roho Mtakatifu abadilishe nyendo zetu, mtindo wetu wa maisha ufanane na kanuni ya mbinguni. Asubuhi ya leo nikutie moyo katika hili ya kwamba Bwana anatuita kufanya tena matengenezo. Tunapoielekea ibada hii ya maombi sasa, panga nyumba yako kuwa kitovu cha ibada. Asubuhi anza na Bwana, jioni maliza na Bwana. Kuwa na faragha wewe binafsi. Ni hakika ya kwamba tuna muda na kufanya ibada na familia, tuna muda kufanya ibada katika nyumba ya Mungu kama hivi, lakini pia tuna muda wa faragha wewe binafsi. Hata hivyo, ukiangalia ile Yohana 3:16, ni hakika anasema Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu wote aliupenda. Lakini mwisho wa hoja hii anasema anahitaji mtu mmoja mwaminifu aokolewe, ili kila amwaminie. Hapo azungumzia habari ya ulimwengu, anazungumzia habari ya mtu mmoja, nafsi moja. Kwa hiyo Mungu anatafuta nafsi yako asubuhi ya leo, anaitafuta na nafsi yangu. Panga nafsi yako iokolewe. Hata kama nyumbani kuna mgogoro, familia yendi, panga binafsi kuanza kumtafuta Bwana, na kisha utaiamsha familia, utaamsha na nyumba yote, na jamii itakubali kwamba yuko Mungu ndani yako. Kubali maisha yako yamtambulishe Kristo, na Kristo akutambulishe kwamba unatumiwa naye. Hivi ndivyo ambavyo maisha yetu yanapaswa kuwa maisha ya Kikristo. Ikiwa kuna mzigo ulio nao asubuhi ya leo, elekeza kwa Bwana. Tunapoenda kuomba, msihi Bwana aguse maisha yako, maana hata hivyo tulipatana. Tunapokuja kwa ibada tuje na ajenda. Kama tuna ajenda, tunajua tumekuja kukamatana na Mungu leo. Sasa katika maombi haya ambayo ni nafasi ya mwisho kwa juma letu hili, Sema na Bwana, na kile ambacho ni mzigo wako, hakikisha unapotoka hapa umetua mzigo huo na Bwana ameuchukua. Basi wimbo namba 66, tuamke tena, tusimame, tuombe ili tumalize ibada yetu. Roho yangu amka sasa, mara jitahidi, shindano ni lake Bwana, zawadi ni taji, sauti ni yake Mungu inayokuita, ndiye aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuona, ya nyuma usifikiri, bali mwendo kaza. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile tunaposhinda ushindi ni wako. Usijali kwamba namna gani watu wamekutazama, lakini nakusihi mtazame Kristo. Wakati Pastor Temba anakuja kwa ajili ya kutubariki asubuhi ya leo kwa ombi, endelea kumsihi Bwana kwamba haijalishi watu wangapi wananiona na kunitazama na hali niliyo nayo, lakini kwa asubuhi ya leo ninakusudia kutazama msalaba na nyumba yangu ikawe kituo cha mbinguni. Mweleze Bwana hoja yako na pasta atatukabidhi miguuni pa Kristo. Karibu.
Basi tuombe. Baba yetu muumbaji wa mbinguni, Mungu wetu uliyetukuka milele, kwa namna ya pekee Bwana tunakuja miguuni pako kwa unyenyekevu mkubwa, tukiomba katika asubuhi ya leo uweze kututakasa, pokea maungamo na toba zetu, na kisha Bwana kwa namna ya pekee ukasikie haja za mioyo yetu. Watoto wako wa kike na wa kiume tuko hapa ni kwa sababu tu tunajua wewe ndiye msaada kwa ajili ya maisha yetu na changamoto zote zinazotukabili, na tumeona hakuna kwingine pa kwenda isipokuwa miguuni pako. Hivyo kila mmoja anayo haja tofauti na mwingine, lakini Roho wako Mtakatifu anayejua kuongea nasi, anayeugua pale anapoona tukitenda maovu, anayetushauri na kutuongoza chini ya msalaba, atakapoleta haja zetu katika kiti chako cha rehema, Bwana tunaomba ukazipokee na kutusaidia. Yuko mwingine hapa naomba kwa ajili ya tatizo la kiuchumi, Bwana naomba ukamjalie. Mwingine anaomba kwa ajili ya tatizo la kifamilia, tunaomba Bwana ukamwonekanie. Mwingine analia ni watoto wake wameasi na wametoka kwenye imani, tunaomba Bwana ukampe nguvu. Kila mmoja kwa namna ya pekee. Yule mwingine anaomba kwa ajili ya magonjwa, naomba Bwana ponyaji wetu ukamponya. Hatuna uwezo wa kuyaorodhesha yote, lakini maadamu wewe una uwezo wa kusoma mioyo ya watu, tunaomba Bwana hata yale ambayo ni stahili yetu na tumeshindwa kuyaleta, lakini wewe unajua kabisa utaweza kutusaidia. Sasa waokoe na uwaponye watoto wako, tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.